Yako kama hivi leo. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tunapofanikiwa katika maisha yetu tukumbuke kurudisha shukrani kwa nani? Shukrani kwa Mungu. Lakini pamoja na ukweli huo wote, Mungu anahitaji gawio la 10%. Yaani anahitaji. Hilo ndio dai lake. Na sisi akituachia 90% matumizi yetu. Yaani yeye anahitaji 1%. Lakini asilimia zingine namna gani? Ni za kwake. Asilimia zingine ni za kwake. 90% ni za kwake, sisi ni 90% za kwetu, yeye ni 10%. 90% hizi ni kwa ajili ya matumizi yako. Kwa hiyo Mungu ni mwema. Kuna mtu hapa duniani anayechangia asilimia kwa upatikanaji wa mali na kuwa radhi kupokea 10% tu. Yaani hiyo haipo duniani. Kwamba anakupa nyingi halafu ya 10%. Hiyo haipo duniani. Wewe nenda hata ukupe mikopo, unarudisha zaidi ya asilimia ngapi? Zaidi ya 10%. Tena ni mikopo. Lakini Mungu anakugawia ili wewe ya kwako. Yeye anachukua 10%, wewe unaachiwa asilimia ngapi? 90%. Huyo ni Mungu peke yake. Wanadamu wengine hawawezi. Wanadamu wengine hawawezi. Kutoa zaka kama nilivyotangulia kusema ni gawio linalomstahili Mungu kama mshiriki mkuu wa mafanikio yetu, na ni njia pia ya kumsihi Mungu aendelee kuwa mshirika wa shughuli zetu za kiuchumi, ili awe msaada pale changamoto mbalimbali zinapoibuka. Yaani lazima tumpatie Mungu. Mungu ameahidi ya kwamba ukimpatia hata kuacha. Yeye anajua jinsi ya kukubariki. Unajua hapa ndipo kuna shida. Hapo ndipo kwenye changamoto. Yaani mtu anapotoa zaka na sadaka, yeye sasa anasubiri kupokea. Wewe rudisha ya mwenyewe. Baraka mwachie nani? Mwachie Mungu. Mungu ana njia maarufu za kukubariki. Wewe rudisha ya mwenyewe. Rudisha ya mwenyewe. Mungu ana hizo njia maarufu za ufanyaje? Za kubariki. Hebu tuangalie Malaki 3 fungu la 11. Malaki 3 na ile aya 11. Anasema hivi: nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Hizo ni mojawapo ya baraka za Mwenyezi Mungu. Yaani wadudu wote waharibifu Bwana anawakemea. Anasema yeye alaye nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba. Asema Bwana wa nini? Anasema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, Mungu ameahidi kutusaidia katika mipango yetu yote. Changamoto zote zinazotukabili, Mungu ameahidi kukunusuru. Mungu ameahidi kukunusuru. Hakikisha kila kinachopatikana, iwe ni fedha au ni mazao, iwe ni mifugo, hakikisha ya kwamba unatenga 10% kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Bwana. Weka kando kama zaka na sadaka. Tenga kabla hujaanza matumizi. Hapa ndipo kwenye changamoto. Mtu anapokuwa ameuza pamba, amevuna mpunga, anaanza mambo yake kwanza mwenyewe kabla ya kumpa nani? Ya kumpa Mungu. Hapa anasema ya kwamba jambo la kwanza la kuanza nalo, kama ni mshahara hujafika nyumbani, wewe fanyaje? Toa kwanza iliyo ya nani? Ya Mungu, peleka kwenye hazina. Kama ni mazao, una mpunga magunia 10, moja ni la nani? Moja ni la Mungu. Waite mashemasi wapeleke kanisani kwa ajili ya kazi ya nani? Kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu. Hakikisha kila kinachopatikana unamrudishia nani? Unamrudishia Mungu. Kama ni mshahara, katika kazi zako, 10% ni ya nani? Ni ya Mungu. Basic salary na gross salary yote ni ya nani? Ni ya Mungu. Hata yale marupurupu unayopata nje ya mshahara, toa nini? Toa zaka na nini? Toa zaka na sadaka. Overtime, toa zaka na sadaka. Kutoa zaka na sadaka kwenye mshahara uliobaki baada ya makato mengine ni kumpunja Mungu gawio lake. Yaani unatumia kwanza, halafu unarudisha zaka kilema, unampunja Mungu katika gawio lake. Jambo la msingi, kabla ya yote hujaanza matumizi, Rudisha zaka na nini? Rudisha zaka na sadaka. Kutoa zaka kabla ya makato mengine ndiko kunapotambulika kama kutoa zaka kamili, kule kunakotajwa na Malaki 3 fungu la 10 ya kwamba leteni zaka namna gani? Zaka kamili ghalani mwangu. Yaani unatoa kwanza kabla ya matumizi. Hapo ndipo Mungu mnapoheshimiana naye. Kuna watu wengi waliomjaribu Mungu kama Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa ni muumini, alifuata utaratibu wa Mwenyezi Mungu wa kutoa zaka na nini? Zaka na sadaka. Ibrahimu alifuata utaratibu huo. Hebu usome Mwanzo 7 fungu la 4. Mwanzo 7 fungu la 4. Tuone Ibrahimu muumini wa kwanza aliyefuata utaratibu wa kurudisha zaka na nini? Zaka na sadaka. Anasema hivi: basi angalieni jinsi mtu huyu alivyokuwa mkuu, ambaye Ibrahimu baba yetu mkuu alimpa sehemu ya 10 ya nyara kama matokeo ya kurudisha zaka kwa uaminifu. Ibrahimu alibarikiwa sana na Mwenyezi Mungu. Ibrahimu alipotambua huo mfumo wa utoaji wa zaka na sadaka, anatoa kwanza kabla ya matumizi. Anasema Ibrahimu alibarikiwa sana nani? Alibarikiwa sana na Mwenyezi Mungu. Mungu anaruhusu tumjaribu. Anasema mnijaribu kwa njia hiyo ili muone kama sitafanyaje, sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni nini? Na kuwamwagieni baraka. Anajua siku tunapojaribu hatutaacha kutoa. Yaani wewe jaribu tu, ukijaribu hutaacha kufanyaje? Utatoa, maana baraka zitamwagika, zitamwagika. Hutaacha kutoa, hutaacha kutoa. Tutagundua kuwa ni heri kutoa kuliko kupokea. Matendo 20 fungu la 35. Wengi wamejikuta katika uhitaji mkubwa na umasikini kwa sababu wameacha mpango wa nani? Wameacha mpango wa Mungu. Marafiki zangu wapendwa, katika kutano hili na wale mnaonisikiliza, ni kwamba lazima tumheshimu Mungu kwa mali zetu. Kila pato unalopata mrudishie Mungu. Kama ni mazao, kama ni mshahara, kama ni mifugo, mrudishie Mungu. Na kesho tutakwenda kufanya zoezi la kumrudishia Mungu. Kila mmoja aliyeko hapa, anza kupiga tathmini ya kwamba ni miaka mingapi nimekuwa nikimwimia Bwana. Ni miaka mingapi, ni tangu lini umeshindwa kurudisha kilicho cha Bwana. Na kesho tutakuja tuweke maagano hapa. Wale ambao tumemwibia Bwana, nenda utafakari. Nenda utafakari ili kesho, kama ni mifugo, kama ni mazao, kama ni mipunga, chochote kila ambacho unajua umepata, umrudishie Bwana. Na Bwana awabariki sana katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amina. Tusimame tupate kuomba. Tusimame tupate kuomba. Simameni tupate kuomba. Baba yetu Mungu liye mwema, Mungu mtakatifu uishiye milele mahali pa juu sana mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya wema wako na upendo wako pekee na wa ajabu. Tunasema asante kwa vile ni mwema sana katika maisha yetu. Katika historia yote hujatuangusha. Unatupigania, unatunusuru kwa majanga mbalimbali. Mchana wa leo tumejifunza namna ya kuwa waaminifu mbele zako. Na kwa kweli, kwa kichwa na unyenyekevu, tunakiri mbele zako ya kwamba tumekuibia zaka na sadaka miaka mingi. Na leo tumesimama kwa miguu yetu miwili tukisema ya kwamba hebu utusaidie kwa neema yako ya pekee, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tusikuibie tena. Na kesho tutakuwa na zoezi la kurudisha zaka na sadaka. Hebu Baba, endelea kutufundisha mioyo yetu ambayo ni migumu, uilainishe iwe ni mioyo ya nyama. Na jioni ya leo tunapoahirisha kipindi hiki na kuingia kwenye kipindi kingine, tunahitaji uwepo wako uonekane maishani mwetu. Bariki kutano hili, tunaomba kwa imani katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina. Bwana wabariki sana.
Asante Pastor kwa somo zuri. Ni kipindi cha uwakili ambacho tulikuwa tukibarikiwa na Pastor Samuel Henry, na imani kila mmoja wetu mpenzi msikilizaji na mtazamaji umebarikiwa vya kutosha. Na sasa ni kipindi cha ibada kwa njia ya nyimbo. Tutaanza kubarikiwa na kwaya ya Misasi, kwaya yetu ambayo imetubariki katika mikutano yetu hii. Wakati nazungumza hivi, hiyo kwaya inainuka na kuja hapa. Mpenzi mtazamaji, baada ya kwaya hii tutabarikiwa na kwaya pia ya Inonerwa. Baada ya Inonerwa tutabarikiwa na kwaya ya Marejeo na hatimaye kwaya ya Ushuhuda. Nikukaribishe katika Sabato inayokuja, tutakuwa na wageni wengi. Endelea kutufuatilia, endelea kutufuatilia sana. Hivyo niendelee kukukaribisha katika vipindi hata vilivyoko mbele yetu. Mungu akubariki.
Tuvaeni silaha tupate kushinda, silaha za vita, maombi na imani, upendo na upole, uvumilivu mwingi, baadhi ya silaha tutakazotumia. Tuvaeni silaha tupate kushinda, silaha za vita, maombi na imani, upendo na upole, uvumilivu mwingi, baadhi ya silaha tutakazotumia. Matokeo katika vita hivi, vita vya kiroho, matokeo yake ni ya milele, tuwe waangalifu. Kama tutashindwa katika vita, mauti milele. Lakini kama tutashinda vita, uzima milele. Matokeo katika vita hivi, vita vya kiroho, matokeo yake ni ya milele, tuwe waangalifu. Kama tutashindwa katika vita, mauti milele. Lakini kama tutashinda vita, uzima milele. Tufundishe Yesu kupigana vita, vita vya kiroho. Wewe ni jemedari, tutangulie mbele, tukufuate nyuma, ndipo tutashinda. Yesu ukiwa mbele. Tufundishe Yesu kupigana vita, vita vya kiroho. Wewe ni jemedari, Tutangulie mbele, tukufuate nyuma, ndipo tutashinda, Yesu ukiwa mbele. Matokeo katika vita hivi, vita vya kiroho, matokeo yake ni ya milele, tuwe waangalifu. Kama tutashindwa katika vita, mauti milele. Lakini kama tutashinda vita, uzima milele. Matokeo katika vita hivi, vita vya kiroho, matokeo yake ni ya milele, tuwe waangalifu. Kama tutashindwa katika vita, mauti milele. Lakini kama tutashinda vita, uzima milele.
Heka heka za maisha, tumetingwa, tumebanana, mbio mbio, asubuhi kutwa nzima shughuli, jioni tumechoka, twalala hoi. Mungu hana nafasi tena kwetu, udhuruni mwingi sana, eti tunatafuta maisha yote ni ubatili na upepo. Mpe Mungu nafasi ya kwanza. Heka heka za maisha, tumetingwa, tumebanana, mbio mbio.
Tangazo la kuja Yesu katika dunia hii yetu ili kuwachukua wateule. Wataisikia sauti ikitangaza siku na saa ile atakayokuja kwao. Tangazo la kuja Yesu katika dunia hii yetu ili kuwachukua wateule. Wataisikia sauti ikitangaza siku na saa ile atakayokuja kwao.
Ni watu 40,000
na 4,000
mashujaa wa kutetea
imani ya Yesu.
Watapitia taabu iliyo
ya Yakobo,
watakutwa idiraku
onya mauti,
watavikwa vazi jeupe, ndiyo wataimba wimbo wa Musa
na Mwana-Kondoo. Wateule wake Mungu waliolala makaburini, nao wataisikia sauti ikiwaita kwa majina, kila mmoja jina lake, ili watoke makaburini. Wateule wake Mungu waliolala makaburini, nao wataisikia sauti ikiwaita kwa majina, kila mmoja jina lake, ili watoke makaburini.
Ni watu 40,000
na 4,000
mashujaa wa kutetea
imani ya Yesu.
Kwa vazi jeupe, ndio wataimba wimbo wa Musa
na Mwana-Kondoo. Tunaalikwa wote tujiandae kumlaki Yesu, atuchukue twende naye juu mbinguni, tukayale matunda na majani ya mti wa uzima yatakayowaponya mataifa. Tunaalikwa wote tujiandae kumlaki Yesu, atuchukue twende naye juu mbinguni, tukayale matunda na majani ya mti wa uzima yatakayowaponya mataifa.
Ni watu ni 40
na 4,000,
mashujaa wa kutetea
imani ya Yesu,
watapitia taabu iliyo
ya Yakobo,
watakutwa
idiraku, onye mauti,
watavikwa vazi jeupe, ndio wataimba wimbo wa Musa
na Mwana-Kondoo.
Asubuhi kutwa nzima shughuli, jioni tumechoka, twalala hoi. Mungu hana nafasi tena kwetu, udhuruni mwingi sana, eti tunatafuta maisha yote ni ubatili na upepo. Mpe Mungu nafasi ya kwanza. Wewe umechingwa, umebana na heka heka, hauna muda maombi hushiriki, eti wafukuza maisha. Sote tumechingwa na shughuli na masumbufu ya kila siku. Toa nafasi Mungu atawale, usikatae kazi ya Bwana. Heka heka za maisha na shughuli nyingi zisifanye umuache Mungu. Wewe umetingwa, umebana na heka heka, hauna muda maombi hushiriki, eti wafukuza maisha. Sote tumetingwa na shughuli na masumbufu ya kila siku. Toa nafasi Mungu atawale, usikatae kazi ya Bwana. Heka heka za maisha na shughuli nyingi zisifanye umuache Mungu. Toa nafasi kwa Mungu kwa ibada na matoleo, usione ni hasara Mungu kumuabudu. Usikatae kazi, fungua moyo, tenga muda, sema na Mungu wako upangapo.
Machoni pako, hekaluni mwako, Bwana wako tumejihuzurisha kukutana na wewe, Mungu muumba mbingu na nchi. Zungumza Bwana, utupe kichwa tukusikie, ibada yetu leo ipate kibali machoni pako. Bwana, tunaomba utakaso mioyoni, neno lako liguse mioyo yetu, tujenge uhusiano wa karibu na wewe Baba yetu. Kila mmoja akiondoka aseme nimekutana na Bwana. Bwana, tunaomba utakaso mioyoni, neno lako liguse mioyo yetu, tujenge uhusiano wa karibu na wewe Baba yetu. Kila mmoja akiondoka aseme nimekutana na Bwana. Kwa unyenyekevu, Mwokozi sema na nafsi zetu, nong'oneza kwa pole, waja wako tunakusikia. Ruhusu malaika washuke wafanye ibada nasi, mkutano ni wako, tawala Bwana tuhudumie. Kwa unyenyekevu, Mwokozi sema na nafsi zetu, nong'oneza kwa pole, waja wako tunakusikia. Ruhusu malaika washuke wafanye ibada nasi, mkutano ni wako, tawala Bwana tuhudumie. Bwana, tunaomba utakaso mioyoni, neno lako liguse mioyo yetu, tujenge uhusiano wa karibu na wewe Baba yetu. Kila mmoja akiondoka aseme nimekutana na Bwana. Bwana, tunaomba utakaso mioyoni, neno lako liguse mioyo yetu, tujenge uhusiano wa karibu na wewe Baba yetu. Kila mmoja akiondoka aseme nimekutana na Bwana.
Mambo yako Mungu na awe wa kwanza. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu, mengine utapewa ziada. Toa nafasi kwa Mungu kwa ibada na matoleo, usione ni hasara Mungu kumuabudu. Usikatae kazi, fungua moyo, tenga muda, sema na Mungu wako upangapo mambo yako, Mungu na awe wa kwanza. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu, mengine utapewa ziada. Wewe umejengwa, umebana na heka heka, hauna muda maombi hushiriki, eti wafukuza maisha. Sote tumejengwa na shughuli na masumbufu ya kila siku. Toa nafasi Mungu atawale, usikatae kazi ya Bwana. Heka heka za maisha na shughuli nyingi zisifanye umuache Mungu. Wewe umejengwa, umebana na heka heka, hauna muda maombi hushiriki, eti wafukuza maisha. Sote tumejengwa na shughuli na masumbufu ya kila siku. Toa nafasi Mungu atawale, usikatae Na shughuli nyingi zisifanye umuache Mungu. Wewe umetingwa, umebanana heka heka, hauna muda, maombi hushiriki, eti wafukuza maisha. Sote tumetingwa na shughuli na masumbufu ya kila siku. Toa nafasi Mungu atawale, usikatae kazi ya Bwana. Heka heka za maisha na shughuli nyingi zisifanye umuache Mungu.